Tunamuandaa vipi huyu mtu ambaye leo anasimama, anatia nia, anatamani ku-own, anatamani kusimama katika eneo fulani, jimbo fulani, pahala fulani. Pengine ndo kwanza mpya, hajawahi kushika madaraka namna yote, lakini anatamani leo hii asimame na aiongoze
Jamii ile katika eneo husika au nchi kwa ujumla wake na namna nyingine yoyote ile.
kabisa. Nini ambacho pengine anapaswa kufanya psychologically?
Asante sana kwa swali zuri.
Mm.
Unajua swala la uongozi tusichukulie swala na sawa sawa na ubosi.
Mm.
Yani leader sio manager.
Okay.
Unaweza uka manage kazi iende, watu wafanye kazi vizuri kama inavyotakiwa iende kwa sheria za ofisi, lakini leadership katika masuala ya siasa tofauti na hiyo.
Ndio.
Mm.
Yes, na ningependa zaidi kwa sababu utufahamu kwanza tunaongoza watu ambao wanatofautiana katika namna wanavyofikiri, watu wanatofautiana katika swala la umri na pia hata majukumu ya kiuchumi yanatofautiana.
Ndio.
Je, huyu mtu anayegombea uongozi anajiandaje mwenyewe kisaikolojia?
Kabisa.
Yaani je, yuko tayari kujiongoza yeye mwenyewe before leading others? Kwa sababu ujiongoze wewe kabla hujaongoza watu
Mm.
Uwe mfano.
wengine. Acha kwa mfano, sio mfano wa kuigwa. Yaani mwenyewe mambo yako unajiongozaga vipi? Ukisema nafanya jambo hili, huwa unalifanya mpaka mwisho au unafanya unaisha katikati?
Mm.
Tabia yako ikoje? Yaani personally wewe unajionaje? Lakini pia kumbuka kuna watu ambao utawatumikisha kazi, watakuwa pia utafanya nao kazi. Wewe ukoje, mtu wa kuishi na watu namna gani? How do you interact with people?
Mm.
Kwa sababu siasa sio jambo la mtu mmoja, ni mpira fulani ambao kuna kiungo, kuna beki, kuna strikers, kuna washangiliaji.
Yeah. Washangiliaji.
Yani una play vipi na watu? Kwa hiyo ni swala la mimi ni kiongozi wa aina gani kama mtu mmoja. Huwezi kuongoza watu wengi ukategemea wataenda sawa kama mwenyewe tu as an individual huwezi kujiongoza mwenyewe.
Good morning. Habari za asubuhi.